Mahakama ya Rufani imeruhusu tume ya kuajiri wafanyikazi wa idara ya mahakama kuendelea na usaili wa majaji walioorodheshwa kuhudumu katika mahakama za ngazi za juu, huku kesi inayopinga uteuzi wao ikiendelea. Mahakama hiyo inasema mahakama za humu nchini zinakabiliwa na uhaba mkubwa wa majaji na kusimamisha mchakato huo kutaathiri utekelezaji wa haki.
Majaji Wanjiru Karanja, Agnes Murgor na Iman Laibuta wamebatilisha uamuzi uliotolewa tarehe 3 mwezi huu na Jaji Anthony Mrima, wakisema mchakato huu unafaa kuendelea sambamba na kesi inayopinga uteuzi wa majaji hao. Tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa idara ya mahakama ilikuwa imeomba mahakama ya rufaa kuingilia kati ili kuruhusiwa kuendelea na uteuzi wa majaji hao kabla ya kusikilizwa na kuamuliwa kwa rufaa hiyo, kwa misingi kuwa nchi hii inakabiliwa na uhaba mkubwa wa majaji huku uchaguzi mkuu ujao ukikaribia. Kwenye uamuzi huu uliotolewa leo, majaji hao watatu walisema hali hiyo inaweza kushughulikiwa iwapo majaji hao 26 wataajiriwa na mchakato huu kupingwa baadaye. Taasisi ya Katiba Institute ilikuwa imefika mahakamani kupinga mchakato wa uteuzi wa majaji hao ikisema utaratibu mwafaka haukufuatwa. Linchalo, Darubini.